Hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel ambayo inakusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali ya kimichezo yanayokujia kutokea popote pale nchini Tanzania, ambapo Jumatano ya Machi 6 ya mwaka huu wa 2024 Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League iliendelea, ambapo kulishuhudiwa michezo minne ikipigwa katika viwanja tofauti, ambapo katika mchezo wa kwanza Simba Sports Club walikuwa nyumbani wakiwakaribisha Tanzania Prisons wa Jelajela katika dimba la Jamhuri Stadium pale Morogoro, katika mchezo ambao ulimalizika kwa Simba kupata kichapo cha magoli 2-1. Magoli ya Tanzania Prisons yakitupiwa nyavuni na Samson Mbangula katika dakika za nyongeza za kipindi cha kwanza na dakika ya 62, huko goli pekee la Simba Sports Club likitupiwa nyavuni na Fabrice Ngoma katika dakika ya 89. Lakini mchezo mwingine ulioshuhudiwa ni mchezo kati ya Mashujaa FC na JKT Tanzania, ambapo Mashujaa FC walikuwa nyumbani wakiwakaribisha JKT Tanzania katika dimba la CCM Lake Tanganyika kule Kigoma, katika mchezo ambao ulimalizika kwa Mashujaa FC kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya JKT Tanzania. Goli la Mashujaa FC likitupiwa nyavuni na Mapinduzi Balama katika dakika ya 7 ya mchezo huo. Mchezo mwingine ulioshuhudiwa ni mchezo kati ya Azam FC na Coastal Union, ambapo Azam FC walikuwa nyumbani wakiwakaribisha Coastal Union katika dimba la Azam Complex pale Chamazi, katika mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya goli 1-1. Goli la Azam FC likitupiwa nyavuni na Faisal Salum dakika ya 81, huko goli la Coastal Union likitupia nyavuni na Semfuko Charles katika dakika ya 68. Lakini mchezo mwingine, mchezo wa nne uliopigwa siku ya Jumatano ni mchezo kati ya Dodoma Jiji na Tabora United, ambapo Dodoma Jiji walikuwa nyumbani wakiwakaribisha Tabora United katika dimba la Jamhuri Stadium pale Dodoma, katika mchezo ambao ulimalizika kwa Dodoma Jiji kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Tabora United, goli la Dodoma Jiji likitupiwa nyavuni na Hassan Mwaterema katika dakika ya 90 ya mchezo huo. Na kwa matokeo ya michezo hiyo basi ya siku ya Jumatano ya Machi 6 ya mwaka huu wa 2024 yanatupeleka moja kwa moja kuangazia msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League, ambapo katika msimamo wa ligi Azam FC wanaongoza msimamo wa ligi wakiwa na pointi 44 wakiwa wamecheza michezo 20 wakiwa na tofauti ya magoli 30. Nafasi ya pili ni Young Africans wakiwa na pointi 43 wakiwa na tofauti ya magoli 31 wakiwa wamecheza michezo 16. Nafasi ya tatu ni Simba Sports Club wakiwa na pointi 36 wakiwa na tofauti ya magoli 16 wakiwa wamecheza michezo 16. Nafasi ya nne ni Coastal Union wakiwa na pointi 27 wakiwa na tofauti ya goli 1 wakiwa wamecheza michezo 19. Nafasi ya tano ni Tanzania Prisons wakiwa na pointi 27 wakiwa wamecheza michezo 19. Nafasi ya sita ni KMC FC wakiwa na pointi 25 wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya saba ni Namungo FC wakiwa na pointi 23 wakiwa wamecheza michezo 19. Nafasi ya nane ni Ihefu Sports Club wakiwa na pointi 23 wakiwa wamecheza michezo 19. Nafasi ya tisa ni Dodoma Jiji FC wakiwa na pointi 23 wakiwa wamecheza michezo 19. Nafasi ya 10 ni Kagera Sugar FC wakiwa na pointi 23 wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya 11 ni Singida Fountain Gate wakiwa na pointi 21 wakiwa wamecheza michezo 19. Nafasi ya 12 ni Mashujaa FC wakiwa na pointi 21 wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya 13 ni Tabora United FC wakiwa na pointi 21 wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya 14 ni JKT Tanzania FC wakiwa na pointi 19 wakiwa wamecheza michezo 19. Nafasi ya 15 ni Geita Gold FC wakiwa na pointi 18 wakiwa wamecheza michezo 19. Na nafasi ya mwisho, nafasi ya 16 ni Mtibwa Sugar wakiwa na pointi 12 wakiwa wamecheza michezo 18. Na huo basi ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League hadi kufikia Jumatano ya Machi 6 ya mwaka huu wa 2024. Ligi hiyo itaendelea tena siku ya Ijumaa ambapo Young Africans watamenyana na Namungo FC. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea popote pale duniani.